Elimu Kwanza.
Maandalizi ya maonyesho ya wakulima NaneNane yamekamilika katika kanda ya Mashariki inayowakilisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga, ambapo halmashauri zote kanda ya Mashariki zinatarajia kushiriki kikamilifu katika maonyesho hayo yatakayofanyika katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nje kidogo ya manispaa ya Morogoro. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Remi Asit anaripoti zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonyesho hayo kanda ya Mashariki ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe amesema halmashauri zote zimeshakamilisha michango yao ya ushiriki zikiwemo taasisi mbalimbali, wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Maonyesho ya NaneNane yanapaswa kuanza tarehe 1 mpaka tarehe 8 ndio inakuwa siku ya kilele. Lakini kulingana na mazingira ya mwaka huu ya taratibu hizi za uchaguzi zinazoendelea kwa kanda ya Mashariki inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga, tumekubaliana katika kikao cha leo kwamba ufunguzi rasmi kwa maonesho ya mwaka huu 2015 kwa kanda yetu hapa Morogoro yataanza tarehe 3, lakini shughuli za maonesho kutoka tarehe 1 kama ilivyo mila na desturi yetu. Sasa tumewaomba wenzetu wa MORUWASA na wahandisi wa manispaa na ile timu ambayo imeundwa na kamati kuu kuhakikisha basi huduma hii ya maji inakuwa ya uhakika ili vipando vya washiriki katika maonesho haya viwe na hali nzuri.
Naye katibu wa chama cha wakulima kanda ya Mashariki TASO Ndumei Mkama anabaisha namna maonyesho hayo itakavyowanufaisha wakulima.
Lengo kuu ni wanaishi kwenye ya kanda ya Mashariki waje wajifunze, kwa sababu haya ni shamba darasa. Sasa shamba darasa hilo, kama mtu anakuja hapa anapata uzoefu, anapata teknolojia mpya, kulima sehemu ndogo na kupata mavuno mengi.
Remi Asinti, Mlimani TV, Elimu Kwanza, Morogoro.